Leo napenda kuipitia filamu inayoitwa Agnepath ama Njia ya Moto. Filamu yetu inaanza katika kijiji kilichopo ndani ya kisiwa cha Mandwa mwaka 1977, ambapo kuna kibali kilitolewa cha watu wa kijiji kile kuwa wanaruhusiwa kuuza chumvi na ikiwezekana wafungue kiwanda. Baada ya habari ile kufahamika kwa watu wa kijiji kile, mmoja kati yao anakimbia na kumwambia bwana mmoja juu ya habari ile, na siku hiyo ilikuwa pia ni siku ya malangi. Wanakijiji walikuwa wamekusanyika pamoja na mzee ama mkuu wa kijiji kile ambaye alikuwa akizungumza nao. Wakati mzee yule akiendelea kuzungumza na watu wake, ghafla anafika bwana mmoja aitwaye Dinanath Chauhan ambaye ni mwalimu katika kijiji kile na kujikuta akipongezwa ama kuheshimiwa zaidi kuliko mzee yule, jambo ambalo linamkasirisha sana mzee yule. Mwalimu Dinanath alitoa heshima zake kwa mzee wa kijiji kile, lakini mzee yule tayari alikuwa amechukizwa naye, kwa hiyo hakuzipokea kutoka moyoni. Vijay ni kijana wa mwalimu Dinanath ambaye umri wake ni chini ya miaka 13 kwa kukadiria. Siku hiyo anapanda juu ya wenzake kisha kukivunja chungu kilichokuwa juu kama zilivyo taratibu za sherehe ile. Kisha yeye na wenzake wanapewa pesa ili wagawane, lakini cha ajabu wenzake wakiongozwa na Surya ambaye ana kigugumizi wanampatia kiasi kidogo ambacho hakikuwa sawa na wao, jambo ambalo halikubali kabisa bwana mdogo yule. Kisha anachukua jiwe na kumponda Surya. Surya baada ya kufanywa hivyo anakasirika na kuamua kupigana naye. Wakati walipokuwa wanapigana, ghafla anatokea mwalimu Dinanath na kuwazuia, jambo ambalo halimfurahishi Vijay. Kwa hasira anatoka na kwenda mbali kidogo na walipo wenzake. Mwalimu Dinanath baadaye anamfuata na kumweleza mambo mengi ya msingi, jinsi gani anapaswa kuishi na watu watukutu kama Surya, na kisha alimuomba warudi nyumbani, naye alikubali. Wakati walipokuwa wakirejea nyumbani, mwalimu Dinanath anamweleza Vijay mambo mengi akisema, sijakwambia uwe mwoga mwanangu, kuwa na nguvu ni jambo la muhimu sana, lakini swali linakuja, je, hizo nguvu unazitumiaje? Hakuna mdhaifu anayeweza kusema kwamba mimi nimemsamehe mcheza mieleka, ila inatakiwa huyo mdhaifu kwanza anapasa awe mcheza mieleka, na baada ya hapo ni juu yake aidha msamehe mcheza mieleka au la. Ikiwa atamsamehe basi dunia itamwona kuwa ni mtu mtukufu sana, na asipomsamehe basi hatakuwa na kitu. Popote usimamapo utakuwa mgumu kama mti, hautachoka daima, hautapumzika daima, wala hautageuka kurudi nyuma. Kula kiapo, kula kiapo, njia ya moto, njia ya moto, njia ya moto. Mtu atembeapo iwe kwa jasho ama kwa damu, njia ya moto, njia ya moto. Mwalimu alimfundisha mambo mazuri kijana wake huku akila naye kiapo wakielekea kurudi nyumbani. Akiwa na wivu mkubwa juu ya umaarufu wa Dinanath machoni pa wanakijiji, mzee yule anaamua kumuita mtoto wake mwovu na katili aitwaye Kancha Chehna ili aiharibu sura ya mwalimu Dinanath machoni pa wanakijiji. Kancha baada ya kufika kijijini hapo anaanza kuwalaghai wananchi na kuwaambia kwamba wampatie maeneo yao kwa mkopo ili atengeneze kiwanda cha chumvi na faida itakayokuwa ikipatikana itakuwa faida ya wanakijiji. Wanakijiji baada ya kufurahishwa na maneno ya Kancha, pasipo kufikiria wanakubali, huku wasijue lengo la Kancha lilikuwa ni kuuza dawa za kulevya na sio chumvi. Huku Kancha akiamini kwamba udongo wa Mandwa ni tajiri kwa kilimo cha cocaine na pengine alipanga hata kuwadhulumu wananchi ardhi yao. Lakini mwalimu Dinanath anauona uovu wa Kancha, kisha anaanzisha kampeni ya kuwazuia wananchi ili wasimpatie Kancha maeneo yao, jambo ambalo linamkasirisha sana Kancha. Kisha anapanga njama za kutaka kumuua mwalimu yule. Ilipofika usiku, kuna binti mmoja aitwaye Bindia ambaye ni mwanafunzi wa Dinanath anafika shuleni na kuanza kuita mwalimu, mwalimu, huku akisema kwamba Surya ameniambia kwamba eti ulikuwa unaniita. Wakati huo mwalimu Dinanath alikuwa kwake na hakuwa amemtuma yoyote. Akiwa kwake, ghafla anashangaa kuona taa zimewashwa shuleni, jambo ambalo linamshangaza mwalimu. Kisha anaelekea shuleni kwa lengo la kuzima taa zile, huku akiongozana na Vijay. Walipofika shuleni, mwalimu anashangaa kuwaona Surya na wenzake wakitokea eneo lile huku wakikimbia, jambo ambalo linamfanya ahisi huenda kuna jambo limetokea. Akiwa anaangaza huku na kule, ghafla wanamuona binti yule akiwa chini analia kwa maumivu makali baada ya kufanyiwa ukatili na vijana wale. Akiwa anahangaika juu ya namna gani amsaidie binti yule, anamwambia Vijay kuwa aende akamuite mama yake aitwaye Suhasin ili aje amsaidie binti yule. Wakati huo huo, Surya anafika kijijini na kuanza kuamsha na kijiji nyumba hadi nyumba, huku akiwaambia kwamba Bindia amekutwa na tatizo shuleni. Basi wanakijiji wanaamka na kuianza safari ya kuelekea shuleni.
Muda mfupi baadaye mwalimu anashangaa kusikia kengele ya kijiji ikilia tena usiku wa manane, ikiwa na ishara ya jambo la dharura. Na wakati huo huo Kancha ndiye aliyekuwa akigonga kengele ile, kisha kuelekea shuleni ambapo wanamkuta mwalimu akiwa na Bindia. Vijay baada ya kufika nyumbani anamwelezea mama yake, lakini kabla hawajaelekea kwa mwalimu, ghafla wanashangaa kuona nyumba yao ikiwaka moto. Sasa kimbembe kinatanda kwa Vijay na mama yake, na wakati huo mama yake alikuwa ni mjamzito. Je, wanajitoaje kwenye moto ule? Wakati huo wanakijiji wanafika shuleni huku wakiambatana na wazazi wa Bindia wenye hali mbaya. Bindia baada ya kuulizwa kuwa ni nani aliyekuwa amekuita shuleni, naye alijibu kwa ishara huku akinyoosha mkono wake kumwelekezea mwalimu Dinanath. Na muda mfupi baadaye Bindia anafariki dunia. Wakati huo nyumbani Vijay akiwa bado anapambana ili kujiokoa na kumwokoa mama yake. Bindia baada ya kufariki, vijana wa Kancha pasipo kuchelewa wanaanza kumpiga mwalimu kwa kosa la kumbaka Bindia. Mwalimu anajaribu kujitetea lakini anashindwa, kwani hakukuwa na hata mmoja aliyemwelewa. Na safari hii Kancha anamshika mwalimu yule na kuongozana na wanakijiji wakimpeleka kwenye mti wa mbaniani, kisha wanamtundika na kumnyonga, huku Vijay akishuhudia kitendo kile anachofanyiwa baba yake. Huku wanakijiji wakifurahia tukio lile, na mara baada ya kunyongwa mwalimu yule wanaondoka zao, huku wakiacha familia ya mwalimu ikiwa na majonzi makubwa. Vijay pamoja na mama yake wanaotoa mwili wa mwalimu Dinanath kwenye mti ule na kisha wanamzika pasipo na msaada wa yoyote, kisha wanaamua kuhama katika kijiji hicho. Wakiwa na hali duni, Vijay na mama yake wanafika huko Dongri, kitongoji cha Mumbai, huku Vijay akiwa na nia ya kurejea Mandwa ili kumuua Kancha. Akiwa huko, Suhasin anajifungua mtoto wa kike na kumuita Shiksha, na msaada pekee unapatikana kwa kina mama waliomsaidia kwa huruma na kujifungua salama, huku Vijay akipata rafiki wa kike aitwaye Kal Gaudwe. Wakati huo huo anaanza kupata majukumu ya kumhudumia mama na mtoto mchanga angali akiwa bado kijana mdogo. Siku moja Vijay akiwa anafanya kibarua, ghafla anashangaa kumwona Kancha akiwa ndani ya gari akiondoka. Vijay baada ya kumwona anaachana na kazi ile na kuanza kuifuatilia gari ile ambayo ilikuwa ikielekea sehemu ambako Kancha anakutana na bwana mmoja aitwaye Rauf Lala. Rauf Lala aliyekuwa anajishughulisha na biashara ya kulangua na kuuza wanawake, pia kuuza madawa ya kulevya. Rauf Lala ana uadui mkubwa na Kancha na mara nyingi hushindwa kuelewana katika biashara. Na safari hii Kancha baada ya kukutana naye anaambulia kukwazana naye Rauf, kisha anaondoka huku asijue kwamba mambo yote Vijay aliyaona na akagundua kuwa wawili hao hawaelewani kabisa. Siku iliyofuata Rauf Lala anafanya mauaji ya kijana mmoja aliyekuwa ameagizwa na Kancha kumuua, na anamuua mbele ya watu, tena mbele ya Vijay na mbele ya askari mmoja aliyekuwa anapenda kula rushwa ambaye ni rafiki wa Kancha. Baada ya tukio lile kutokea, Vijay anavutiwa sana na Rauf Lala na kutamani kujiunga kwenye genge lake. Siku iliyofuata Vijay anapata kibali kwa Lala baada ya kukataa kusimama kama shahidi na kukataa kumtaja Rauf Lala kama gaidi aliyefanya tukio lile, jambo ambalo linamfurahisha sana Rauf Lala huku likimkasirisha sana askari mla rushwa, pia likimhudhunisha na kumwogopesha Suhasin ambaye ni mama yake Vijay. Baada ya askari yule kukasirishwa na Vijay, anamkamata mama yake Kaal huku akimtaka Vijay ajitokeze. Kisha Vijay anajitokeza na kumuua askari, jambo ambalo linamfanya Suhasin azidi kumwogopa mwanaye kisha kuwa mbali naye. Lakini upande wa Vijay baada ya kulifanya tukio lile, anamfuata Rauf Lala kisha anafanikiwa kujiunga kwenye genge lake huku akifanya matukio hayo angali akiwa na umri mdogo. Miaka 15 baadaye sasa Vijay ni mtu mzima tena kutegemewa na Rauf Lala. Aliyekuwa mkaguzi na ambaye kwa sasa ni Kamishna Eknath Gaitonde, ambaye anamfahamu na kumkumbuka vizuri Vijay kutokana na tukio lililofanyika miaka 15 iliyopita. Anafanya kazi kama mlezi wa Vijay huku akijitahidi na kutaka kumaliza uhalifu unaofanyika Mumbai na kufanikiwa kuipunguza nguvu ya Rauf Lala juu ya biashara ya dawa za kulevya. Kancha baada ya kuona ushawishi wa Lala umepungua, anaukuza ushawishi kama mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya katika jiji hilo, huku akipata msaada mkubwa kutoka kwa Shantram na baadhi ya askari wa Noko, huku akiwa na ndoto kubwa ya kuitawala Mumbai nzima. Licha ya Vijay kuwa katika genge la Rauf Lala na kujipatia kipato, lakini pesa zake zote zimekuwa zikiishia kusaidia kina mama jijini humo.
Na kupelekea kupendwa zaidi na kusemwa vizuri na kila mmoja isipokuwa jeshi la polisi ambao hawajui lengo lake. Swali ni kwamba ikiwa Vijay pesa zote anagawa na kuwasaidia wenye shida, je, nini lengo la Vijay? Hilo ndilo lilikuwa swali kubwa kwa askari wale. Licha ya kuishi maisha hayo, lakini bado yupo karibu na Kaal ambaye ni sasa ni mwanamke mrembo anayempenda sana Vijay. Yaani wakati wote alitunza pesa kwa ajili ya ndoa yake na Vijay ambaye hata wazo la kuoa halimo. Yeye wakati wote anawaza tu kulipiza kisasi juu ya kifo cha baba yake. Upande wa dada yake Vijay ambaye jina lake ni Shiksha, hajui kuwa Vijay ni kaka yake, kwani mama yake hakuwahi kumwambia juu ya Vijay, na hii ni baada ya mama kumtenga Vijay kutokana na kufanya mambo ya kigaidi. Ingawa Vijay anatamani sana kuwa karibu na familia yake, lakini kwa kuwa ametengwa na mama yake hawezi kujionyesha na kujitambulisha sana kwa Shiksha. Mashambulizi mengi ya uhalifu yamekuwa yakifanyika kila mara jijini humo, na Kancha pamoja na watu wake ndio wamekuwa wakihusika, lakini cha ajabu makosa yote yamekuwa yakimwangukia Rauf Lala. Na hii ni baada ya kiongozi mmoja serikalini aitwaye Borak ambaye ni katibu wa mambo ya ndani kupewa hongo na Shantram ili kupata uwezo wa Kancha kusafirisha na kuingiza mzigo wa kokaini ndani ya Mumbai ukipitia Goa. Vijay baada ya kuzipata habari zile kuhusu Kancha kuingiza kokaini, anaenda kwa Borak na kumshika na mzigo wa dawa za kulevya ulioingia kwake. Pia wakati huo taarifa zilikuwa zimefahamika kwamba kuna dawa za kulevya kwa Borak. Kisha Gaiton na wenzake wanafika na kufanya ukaguzi ili kumuumbua kiongozi huyo. Vijay akiwa kwa Borak anajaribu kumwambia mambo ambayo yangeweza kumsaidia kiongozi huyo ili asikamatwe, huku akimwambia kwamba Gaiton na timu yake wameshaufahamu uovu wako, pia kuwa una mzigo wa kokaini ndani mwako na wapo njiani kuja kukukagua. Ikiwa unahitaji kujificha maovu yako mbele ya Gaiton, na uomba ukabidhi kokaini hizi kwa Rauf Lala. Kwa kuwa bwana Borak hapendi kumbuka, analazimika kukabidhi mzigo ule kwa Rauf Lala na hivyo kumfanya Lala na genge lake kupata mzigo wa bure kutoka kwa Kancha mpinzani wao, jambo ambalo linamfurahisha sana Rauf Lala na kuahidi kumtunuku Vijay kwa kumpa zawadi ya kuitawala eneo la Dongri baada ya kuifanya kazi kubwa, huku Borak na Shantram wakibaki kulalamika tu kwa kupanga kumuua Gaiton. Hata hivyo wanabadili maamuzi na kupanga kumuua Vijay, na hii ni baada ya kuahirisha kumuua Gaiton kwa kuhofia kufuatiliwa na serikali baada ya Gaiton kuonekana hajawahi kufanya kosa. Kabla ya Borka na Shantram kutimiza mpango wao wa kumuua Vijay, Vijay huyo naye anakutana na Shantram na kumpatia kazi ya kumuua Mazhar mtoto wa Rauf Lala, huku jambo hilo likiwa ni kwa siri. Lakini katika kutekeleza jukumu lake, Shantram anamtwanga Vijay risasi, jambo ambalo linamfanya Rauf Lala azidi kumwamini Vijay. Hiyo ni baada ya kumwokoa Mazhar dhidi ya risasi iliyokuwa inamlenga na Vijay kuamua kumwokoa kwa kupigwa yeye. Hata hivyo, hii ilikuwa ni njama ya Vijay mwenyewe pamoja na Shantram kwa lengo la kumuua Mazhar. Baadaye yanatokea mashambulizi kati ya Vijay akiwa na Mazhar dhidi ya Shantram, na hii yote bado ilikuwa ni mipango ya Vijay. Baadaye Mazhar anauawa na Vijay naye anaamua kumuua Shantram ili kufuta ushahidi. Baadaye Vijay anaileta maiti ya Mazhar kwa Rauf Lala. Rauf Lala baada ya kumuona Vijay akiwa na maiti ya Mazhar anaugua ghafla na kulazwa hospitalini. Kisha Vijay anaichukua milki ya Rauf Lala na kukomesha uhalifu wote uliokuwa unafanywa na genge hilo, ikiwemo ulaguzi, uuzaji wa wanawake pamoja na kuuza madawa ya kulevya. Kwa kuwa Vijay sasa ndiye anayetawala milki ya Rauf Lala, basi Kancha anapata nafasi ya kuwasiliana naye. Kisha Vijay anaalikwa Mandwa kwa makubaliano ya biashara. Safari ya Vijay inaanza ikielekea Mandwa, huku lengo lake ni kutaka kumuua Kancha. Baada ya bwana Vijay kuikanyaga ardhi ya Mandwa, anakumbuka mambo mengi sana, hasa jinsi ukatili mkubwa uliofanywa na Surya. Surya ambaye kwa sasa hamkumbuki Vijay, ingawa Vijay anamkumbuka vizuri mno kutokana na kigugumizi chake. Surya mwenye kigugumizi ndiye aliyempokea na kumpeleka kwa Kancha, huku akimwonyesha na kujigamba kwamba aliwahi kusababisha matukio ya kifo cha Mwalimu Denanath miaka 15 iliyopita, jambo ambalo linamkasirisha zaidi Vijay ingawa haonyeshi udhaifu wa kukasirika kwake. Na Vijay aliendelea kuwatazama maeneo yale, kisha akashangaa kuona watu wengi waliokuwa wanalia na kutubu chini ya mti wa mbaniani baada ya kujutia kile walichowahi kukifanya kwa Mwalimu Denanath, na hali zao zilikuwa mbaya zilizojaa dhiki pamoja na mateso. Siku hiyo pia kulikuwa na mtu mwingine aliyotundikwa kama taratibu za Kancha zilivyokuwa, huku safari hii hakukuwa na mwanakijiji yoyote aliyoshangilia uovu ule, bali vilio, mateso pamoja na maombolezi vilitawala katika eneo lile.
Vijay kwa mara nyingine anakutana na Kancha, tena anashikana naye mkono na aliyekuwa muuaji wa baba yake, jambo ambalo linamuumiza na kumkasirisha zaidi. Vijay hakusita kufanya hivyo, kwani lengo lake lilikuwa ni moja tu, kumuua Kancha. Kabla ya kufanya jambo lolote, Bwana Vijay anakaribishwa kwa mbwembwe nzuri zenye sherehe kubwa na kupatiwa burudani nzuri kutoka kwa mwanadada aitwaye Chamel ambaye ananengua vizuri, huku yeye na wenzake wakiuimba vizuri wimbo uitao Chicken Chamel. Baada ya burudani ile kuisha, Bwana Kancha anashangazwa na maneno ya Vijay kwamba yeye anaitaka Mandwa, jambo ambalo linamfanya Vijay achezee kichapo kutoka kwa Kancha pamoja na vijana wake, na hii ni kwa sababu ya kuitilia shaka ombi lake la kuitaka Mandwa. Lakini licha ya kutilia shaka mpango wa Vijay, Kancha baadaye anakubali na kumwachia Mandwa, lakini ni kwa sharti moja tu la kwamba anatakiwa amuue Gaitonde. Upande wa pili, Rauf Lala anazinduka na kuufahamu ukweli juu ya kifo cha mtoto wake Mazhar kwamba ulikuwa ni mpango wa Vijay. Kibaya zaidi, anapewa habari ya kwamba Vijay ameenda Mandwa kuonana na Kancha. Habari hile inamkasirisha sana Rauf Lala na kuamua kumshika kwa nguvu Shiksha kwa lengo la kutaka kumuuza. Baadaye Vijay anaarifiwa na Kancha juu ya habari hile, kisha anaamua kurudi Mumbai na kumuua Rauf Lala katika mapigano ya kikatili na umwagaji damu. Kisha Shiksha anaufahamu ukweli kuhusu kaka yake Vijay na baadaye Shiksha anashiriki muungano wa kihisia na Vijay huku Kaal akiandamana nao. Muda mfupi baadaye Kancha anamtuma Surya ili kumsaidia Vijay kumuua Gaitonde. Surya baada ya kufika Mumbai anagundua kuwa Vijay anashirikiana na Gaitonde, kisha anahairi kufanya jambo hilo mwenyewe pasipo kumwambia Vijay. Hata hivyo, Surya alipokuwa anajaribu kumuua Gaitonde anauawa na Vijay, na wakati akiuawa Vijay alikuwa akimweleza ukweli kuwa yeye ni Vijay Chauhan, Vijay Dinanath Chauhan ama mtoto wa mwalimu katika kijiji cha Mandwa, na alimuua katikati ya umati wa watu wakati huo sherehe zikiendelea. Baada ya tukio hilo kutokea, Kancha anaufahamu ukweli kuhusu Vijay na kupanga kumuua. Gaitonde naye baadaye anaufahamu ukweli kuhusu Vijay, pia analijua lengo lake ni nini. Kabla ya Vijay kurudi Mandwa, anaamua kufunga ndoa na Kaal, jambo ambalo linamfurahisha zaidi Kaal ambaye alikuwa na shauku siku nyingi. Akiwa wanatoka katika ibada baada ya ndoa, ghafla Vijay na watu waliokuwa wamejumuika nao katika sherehe ile wanakutana na mashambulizi ya ghafla ya risasi kutoka kwa vijana wa Kancha, na katika mashambulizi yale Kaal anapoteza maisha, jambo ambalo linamuumiza sana Vijay kufiwa na mke wake tena tu baada ya kufunga ndoa. Hakika hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakati huo huo, upande wa Kancha, mzee wa kijiji kile ambaye ni baba yake Kancha anaingiwa na wasiwasi mkubwa mno. Baada ya hayo yote kutokea, baadaye Vijay anarudi Mandwa kulipiza kisasi cha kifo cha baba yake pamoja na mke wake Kaal, kisha kuharibu kisiwa cha Mandwa na himaya ya Kancha kwa kuviripua. Na baadaye inatokea vita kali kati ya Vijay na Kancha. Kancha naye hakuwa mtu wa kawaida, manusra amuue Vijay baada ya kumchoma visu. Lakini kwa kuwa Vijay alikuwa ana lengo moja tu, alijitahidi hivyo hivyo kupambana naye, na baadaye Vijay anafanikiwa kumuua Kancha na kisha kumtundika kwenye mti ule ule ambao baba yake alitundikwa. Hapa tunaweza kusema kwamba malipo ni duniani na bwana Vijay analipizwa kile ambacho baba yake alifanyiwa. Kutokana na majeraha makali ya visu, baadaye Vijay naye anafariki akiwa mikononi mwa mama yake. Wakati bwana Vijay akiaga dunia, alihisi akimwona baba yake na Vijay mdogo wakimwita mbele na kupiga kelele wakisema, njia ya moto, njia ya moto, njia ya moto. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Agnepath ama njia ya moto. Siku zote ichague Farumain kwa simulizi nzuri kama hizi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu. Niliyekuwasilishia ni mimi Zawad Nawawi. Asante.